Idara ya usalama kule jeshini. Napenda niahidi kwamba kazi yangu iliyobakia ni kuhakikisha kwamba viapo vile na vitunza na bila kutetereka. Mheshimiwa Rais, naomba nikurudishe nyuma tarehe 3 mwezi wa pili mwaka 2018 wakati umewapisha maafisa wapya. CDF aliwahi kukuomba kwamba anaomba umwachie alinyoshe jeshi. Sasa kwangu mimi yale ni maagizo sahihi ambayo natarajiwa niyafanyie kazi mimi kama mnadhimu mkuu katika Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Kazi yangu mimi kubwa pamoja na stafu yangu walioko mbele yako Mheshimiwa Rais, watateuliwa katika nafasi mbalimbali katika Jeshi la Wananchi wa Tanzania, na hao ndio nitakao watumia katika kuhakikisha kwamba tunatengeneza mikakati kwa ajili ya kufanikisha vision ya mkuu wa majeshi ambayo alikuomba umwachie aifanye.
Wizara yetu ina mpango wa maendeleo ya jeshi wa miaka 15. Unakwenda vizuri sana. Tunaridhika kwamba uko karibu, unalisimamia hilo, na nataka niwaeleze kwamba kwa kweli jeshi letu ni imara, lina imara ambao tulikuwa tunautaka, na tunaona kwa kutimiza mpango huu tunaendelea kuimarika. Lakini sio imara kwa maana ya zana peke yake. Hili ni jeshi ambalo kwa kweli lina watu wenye weledi wa hali ya juu na vile vile wana nidhamu ya hali ya juu. Mimi najivunia sana kuisimamia Wizara ya Ulinzi. Kila ninapokwenda unapata sifa za Jeshi la Wananchi wa Tanzania, iwe ndani ya nchi na iwe nje ya nchi.
Jeshi letu lipo hapo lilipo, na kwa mujibu wa matishio ya sasa hivi upo umuhimu wa kuliweka sawa. Bahati nzuri kwamba na mimi nilichangia katika kuelekea vision hiyo. Sasa ni muhimu kweli kwamba lazima tubadilike kidogo positively kutokana na matishio ya dunia yalivyo sasa hivi. Na kama nilivyosema, wewe kama mtendaji mkuu ndani ya jeshi unatazamiwa kuwa wide kimafunzo, kiutawala na kila kitu. Kwa hiyo kwa sababu nitakuja ofisini kukukabidhi, tutazungumza zaidi.
Mheshimiwa Rais, kwa namna ya pekee naomba nikushukuru kabisa kwa kuwapandisha vyeo ukianzia na mnadhimu mkuu na majenerali ambao wako mbele yako. Tukio hili ni ishara ya imani kubwa ulionayo kwa jeshi letu, nami nikuhakikishie tu kwamba imani yako kwa Jeshi la Wananchi wa Tanzania tutailinda daima. Kwa mnadhimu mkuu pamoja na maafisa wakuu mliopandishwa vyeo leo, niwapongezeni na hongereni sana. Pokeeni vyeo hivyo kama ishara ya kuwa tayari kuwajibika katika nafasi ambazo tayari mmeshapangiwa.